Rais wa Mali Ibrahim Boubacar Keita ametangaza kujiuzulu baada ya kukamatwa na kuzuiwa na wanajeshi siku ya Jumanne, hatua ambayo imezua hali ya sintofahamu katika taifa hilo. Akihutubia raia wa nchi hiyo, Keita ametangaza pia kulivunja bunge na serikali, huku akisema hataki damu yoyote imwagike kwa sababu yake iwapo ataendelea kusalia madarakani. Hatua hii imekuja saa chache baada ya yeye pamoja na Waziri Mkuu Boubou Cissé kukamatwa na kuzuiwa katika kambi ya jeshi jijini Bamako. Hatua hiyo ya jeshi imelaaniwa vikali na viongozi wa nchi za Afrika Magharibi ECOWAS, Umoja wa Afrika AU, Umoja wa Mataifa UN na Ufaransa, na kutaka wanajeshi kurejea kambini. Kumekuwa na hasira miongoni mwa wanajeshi ambao wanalalamikia kutolipwa mishahara yao, lakini pia kuendelea kuwepo kwa makundi ya kijihadi kulionekana kuwachosha wananchi. Miezi ya hivi karibuni kumekuwa na maandamano yakiongozwa na wapinzani chini ya Imamu Mahmoud Dicko wakitaka mageuzi ya kisiasa. Keita alichaguliwa kuwa rais wa Mali mwaka 2013 na kuchaguliwa tena kwa muhula mwingine wa miaka 5, lakini changamoto za utovu wa usalama na kisiasa zimemuondoa madarakani. Baada ya kumng'oa madarakani Rais Keita, jeshi la taifa hili limetangaza kwamba litashikilia hatamu za uongozi huku uchaguzi mpya ukiandaliwa. Kwingineko, majaji katika mahakama inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa wamesema kwamba hakuna ushahidi kwamba uongozi wa kundi la wanamgambo wa Hezbollah ama Syria wanahusika katika shambulio la kujitoa mhanga lililosababisha kifo cha waziri mkuu wa zamani wa Lebanon Rafik Hariri. Akipitia hali tata ya kisiasa iliyosababisha mauaji hayo, jaji wa mahakama hiyo maalum kwa ajili ya Lebanon iliyoko The Hague nchini Uholanzi alisema kwamba katika miezi kabla ya kifo chake, Hariri alikuwa muungaji mkono wa kupunguzwa kwa ushawishi wa Syria nchini Lebanon na ule wa Hezbollah nchini Syria. Amesema majaji ambao walipitia ushahidi katika kesi hiyo dhidi ya wanachama wanne wa Hezbollah wanaotuhumiwa kuhusika katika shambulio hilo la bomu walikuwa na mtazamo kwamba Syria na Hezbollah wamekuwa na sababu za kumuua Hariri na baadhi ya washirika wake wa kisiasa. Lakini aliongeza kuwa hakuna ushahidi kwamba uongozi wa Hezbollah ulihusika kwa njia yoyote ile na kifo cha Hariri na hakuna ushahidi wa moja kwa moja kwamba Syria ilihusika. Hata hivyo, mwanachama mmoja wa kundi la Hezbollah amepatikana na hatia ya mauaji ya waziri mkuu huyo wa zamani wa Lebanon ya mwaka 2005. Washtakiwa wengine watatu ambao pia ni wanachama wa Hezbollah wamefutiwa mashtaka na mahakama hiyo. Hukumu hiyo inaweza kuzusha mivutano zaidi ya kidini wakati taifa hilo bado lingali katika taharuki ya mlipuko wa Agosti tarehe 4 uliowaua watu 180. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.